Naamini mwalimu mzoefu, lakini jingine ulizungumzia kitu gani? Sorry.
Nimezungumzia timu
Aha.
Malengo yenu yani na kukamia.
zinazokuja hapa, yaani nyinyi kama wachezaji mnazungumza vipi? Kwa sababu tunaona katika misimu miwili mmefanya vizuri, wanajua ubora wenu, kwa hiyo wanakuja bila shaka watakuja kama kukamia fulani.
Na okay. Mi naamini sisi tunaelewa hizo changamoto, hizo ni changamoto katika mashindano makubwa kama yale. Kwa hiyo sisi tutabadilika kulingana na mpinzani, lakini mwisho wa siku kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Bacca, ulikuwa na ndoto za kutaka kuwa mfungaji bora, lakini tangu ufunge hukufunga tena. Ni kama wapinzani wameshtukia ile mitego yako, kila ukienda kushambulia wawili watatu. Vipi, imekuwaje?
Kwa kweli ni kweli hiyo mipango ipo, lakini nadhani walishtukizia mtego. Kwa hiyo huko kimataifa tunaenda kimya kimya, kwa hiyo sielezee, lakini acha tuone effort itakuwa nzuri.
Hauweki malengo ya kimataifa?
Malengo yapo, lakini siwezi kuweka hadharani, si unajua watu wataanza kushtukizia mitego.
Wenzio washaanza kufunga sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda silence killer.
Kwa hiyo kuanzia mechi za makundi unataka kuonyesha ubora wako wa kufunga.
Kuna kitu tu kitakuwepo inshallah. Tuwe hivyo inshallah.
Bacca, kuna mtu anamtaja sana kule kwenye timu ya Al Hilal, Abdulrahman, kapteni wao yule.
Yeah.
Na mara nyingi ikitokea watu wakimtaja wakimzungumza anapotea mbele yako. Safari hii vipi huyu Abdulrahman?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu nishamuona muda mrefu, nishabahatika labda kumshuhudia nikiwa Yanga na pia nilikuwa benchi nakumbuka. Alitufunga hapa nyumbani, nadhani pia na kwao kule alienda kutufunga. Lakini sisi kama wachezaji kiujumla pamoja na defense yangu tukiongoza na kapteni, mimi naamini tunakuwa bora kwa kila mchezaji, sio kwa striker wao tu, kwa kila mchezaji tutakuwa bora kuhakikisha tunalinda lango letu na kupata clean sheet katika kila mchezo inshallah.
Kwamba safari hii hamwezi kumruhusu tena
Sio hatuwezi kumruhusu, hatuwezi kuruhusu kitu chochote ambacho kitatuharimu lango letu.
yoyote.
Kwa hiyo sisi hilo ni jukumu letu.
Koplo, umezungumzia hapo kwamba saizi ni kama wameshtukizia mchezo wako wa kufunga. Ni kama wakati unapata nafasi ya kufunga magoli mawili kuna utofauti na baada ya wewe kusema unataka kiatu, kwa maana upinzani wako.
Mi baada ya kufunga yale magoli mawili niliamini kila mechi naweza kufunga na ipo hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati za mpira zinakuwa hivyo. Kwa hiyo tuendelee na mwendelezo mzuri, mimi naamini tutapata kufanya effort kuhakikisha kila mechi inakuwa bora inshallah.
Unatamani kuweka rekodi kimataifa pia?
Natamani sana, natamani sana. Kwa hiyo swala la muda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Lolote kwa mashabiki?